Wa Ustadh Shafi Online TV, karibuni tena katika kipindi chetu pendwa. Nimelazimika leo kusema maneno haya, sikutaka kusema kwa sababu huu mjadala nilishaufunga na nikaelezea kwa ufasaha kabisa kitendo anachokifanya Firdausi kwamba sio kitu sahihi na anatakiwa arekebishwe na akosolewe. Lakini kilichofuata kwa kijana huyu, yeye sio kukosolewa tu, hapendi hata kuambiwa. Kwa hiyo baada ya kusikia alichoambiwa na baadhi ya mashehe, kila mtu kafikisha kwa namna anavyoweza, na ili jambo limekuwa la dini, wengine wamefikisha kwa hasira, wengine wamefikisha kwa kukemea sana, lakini wengine wakafikisha kwa hekima na busara. Nitarajia huyu bwana mdogo atayachukua yale ambayo ameambiwa asawazishe katika dini, alafu aendelee katika itikadi sahihi ya dini yetu ya Uislamu. Na mimi nasema hivi ifuatavyo. Mimi nasema hivi ifuatavyo. Mimi nasema hivi ifuatavyo. Inafika mahala tunamwambia huyu kijana kwa yale anayoyafanya, tunamwambia kwa sababu kajitangazia kwenye Uislamu. Sikiliza pointi yangu inasema. Tunamwambia huyu kijana anayoyafanya sio sahihi, si kwa sababu nyingine yoyote, kwa sababu anayafanya hayo katika nembo ya Uislamu, akijinasibisha kwamba yeye ni shekhe, akijinasibisha yeye ni sharifu, akijinasibisha mambo haya yanafanyika kwenye dini yetu ya Uislamu. Na ndio maana watu wengi wamehamaki sana katika hili, kwa sababu ameweka neno Uislamu. Lau kana kwamba anataka kufanya haya mambo, hatuna uhalali sisi wa kumkataza, wala sisi hatuwezi kumwambia chochote, wala sisi hatuwezi kumkemea, lakini afanye nje ya taratibu ya dini yetu ya Kiislamu. Afanye tu anavyotaka. Tutachofanya ni kusema. Lakini ukifanya ndani ya Uislamu, Uislamu una sheria na mipaka yake. Inafika mahala unaufanya Uislamu kama kiroja kwa watu, huo sio Uislamu. Nikuombe, ikiwa unataka kufanya mambo haya, jivue nembo ya Uislamu. Fanya vile kama wanavyofanya CPI, fanya vile kama wanavyofanya kina Manyaunyau. Hakuna mtu atakayekugusa hata mmoja, kwa sababu umejichagulia maisha yako ya kufanya. Lakini ikiwa utafanya unasema ni Muislamu, tena ukajipa nasabu takatifu ya usharifu au ukajita shekhe, lakini unatangaza mkutano wako ukisema ni mkutano wa Waislamu, alafu yanayokwenda kutokea sio Uislamu uliofundisha. Hapa watu wote, mdogo wangu, watakusema, watakushauri, watakupa nasaha na wengine watakukemea. Kwa hiyo nikuombe bwana mdogo, fanya unavyoweza kufanya, lakini usishirikishe Uislamu. Sema nimefanya mimi kama mimi Firdausi, nimefanya mimi kama mimi mtu fulani. Achana na mazingira ya dini yetu ya Uislamu. Lakini chengine ambacho huyu bwana mdogo ukimwambia hivi, mtu mwenye hekima na busara zake na udogo wake na ilmu aliyokuwa nayo, hana ilmu kubwa ya kuwashinda mashehe ambao wanasema wanalani, alitakiwa kwa busara ashuke aseme nimekosea, lakini labda ukosoaji mnaonikosoa sio ukosoaji sahihi, watu wangemuelewa, alafu akarudi katika mstari wa dini, angekuwa hatuna mashaka naye. Lakini mimi mpaka naamua kusema kwa sababu yeye bado anaendelea kusimamia kile anachokijua. Juzi ametuma klipu yangu ya miaka miwili mitatu nyuma ambayo aliwahi kunialika katika kituo chake kabla hajaanza haya mambo, na nikamsifia kwa dua alizokuwa anazifanya, lakini kabla hajaanza, mimi ndo desturi yangu, ukifanya jambo zuri nitakusifia na ukifanya jambo baya sitokuacha, nitakwambia. Mimi ndo kanuni yangu ya maisha. Ukifanya jambo zuri, mimi sio mnafiki, nitakwambia dogo, umefanya vizuri, na ukikosea nitakwambia umekosea. Sasa anatuma zile klipu Alafu anawaambia Sheikh Shafi amjibu Sheikh Kishki, sijui amjibu nani. Hizo ni klipu za nyuma ulipokuwa hujaingia katika mstari usiokuwa sahihi, lakini ulipoona unatafutaje pesa ukatumbukia katika mstari usiokuwa sahihi. Hata jana umetuma ya Billahi Masawe, watu wote walikuwa wanakuunga mkono kipindi ambacho uko katika njia iliyonyoka, lakini